Mukulie wakanda mwame wale mampombo twike kumwaka wale mampombo twike kumwaka mukino kese wita mukulie
Anselme Mponge Musunguzi wa JMM.
wakanda mwame wale mampombo twike kumwaka wale mampombo twike kumwaka mukino kese.
Ukwa Bantu Christian Buku Wita Mukuli Ntelame.
Bana baba.
Okay, ladies and gentlemen, hapa ni Evoludia TV tena tumeibuka kwa mara nyingine tena. Pengine nashukuru sana kwa mtazamaji wangu ambao unanitazama dunia nzima sasa hivi. Fiston Akiba mbele ya microphone, behind the camera Tino. After party. Hapa niko na nanili Mr. Nani, utapenda sana interviews na majiano mbili tatu ambazo tutakazo ziswali leo hapa. Ikiwa uko hapa moko nami. Pale wasikaji Dar es Salaam Tanzania pale Wasafi Media nawapenda sana, acha niwatakie Jumapili bora. Hapa niko na nani Kilimus kutoka zile nyimbo za asilia zile, nafahamu kwamba unamfahamu 100%. Baba, mambo vipi mzee wangu?
Salama bwana journaliste.
Hapo kwa Evoludia TV.
Ya, asante sana kwa Evoludia TV na ninawashukuru sana kwa kuwasiliana nami.
Okay, leo bwana tulipenda hapa kidogo tujue mambo mawili matatu kutokana na zile kazi zako ambazo tunazonaga sana every time zinavyo strength, zinavyofanya kazi vizuri sana kwenye television media and YouTube, mambo mengine. Afu tunataka tukuhoji mbili tatu, unajisikiaje leo?
Nimejisikia niko salama na nasikia nzuri sana sababu mnaniswali maulizo na mimi nitakuwa tayari kwa kujibu katika maswali ambayo mmetayarisha kwa ajili ya kazi ambayo imefaa.
After pia tunataka tujue, mara nyingi sana waga tunasikia sana media kutoka South Africa zinafanya mahojiano kwako. Zile media zinasikiaga zinapataga hadi namba yako vipi mzee?
Ndio bwana journaliste, kitu nitakwambia kwanja, mimi kwa kujipresente, mimi nimeitwa Kilimus Muganza Demu. Na nimekuwa artiste musicien traditionnel,
Mutanga kwikile beto bya balega, mutanga bikolo bya balega.
nafanya miziki ya kiasili na hiyo miziki inatawala ndani ya ulimwengu wote. Unauliza wanapata namba yangu namna gani na ninawasiliana na ma media, ma social media yote, ma TV yenyewe inakuwa nje ya dunia. Kuna kwa wakati moya unayua mimi natia vitu yangu kwenye YouTube, na wakati unapata unanisoma kwenye YouTube unafurahika, unaniita. Ndio maana wale watu kutoka Afrique du Sud kuile ma radio, ma television na ingine ma inchi ya maziwa makuu wanafanyaka kuni interview, kuniuliza kupitia kazi yangu, sababu wananipataka kwenye YouTube, kwenye Instagram, wananipata kwenye Facebook, kwenye hata TikTok wamenifata. Sawa vile wewe ulinipata kwenye TikTok. Asante sana kwa Evoludia Media, mimi najua wengine watafanya vio.
After pia nimepata story ndogo sana kwamba wewe na ule mtu mnaonaga unaimbaga na mwanamke fulani hivi katika nyimbo moja sijui maji. Alafu pia hapo nikafuatilia sana wakaniambia kwamba ule ni nani mama Chanja ule, yani eti mke wako, eti kweli?
Ndio, mimi nimeimba na mke wangu pamoja, sababu wakati nilianja muziki nilipendelea kama niimbe naye pamoja, sababu wakati ya muziki kuna kwa watu wanapenda muziki na kunakuwa kigundi, ninakuwa na kigundi moya fulani, na wakati yenye mimi naimba watu wanakuja, na yeye mke wangu amekuwa mke, lakini mimi namkamata wakati ya kikazi anakuwa mfanyakazi, anakuwa na shurti yote ya waimbaji wote wa musicien wote wenye mimi naongoza, anapashwa kuwa na hali moja na anapashwa kujikomporte mwali moja.
Samani hapo unadanganya. Watazamaji na hisi hapa ametudanganya. Ni mke wake vipi, anamlipa kama mke wake ama kama mfanyakazi, ama anasemaga zile pesa tunaweka kwenye kesi yetu, unampaga pesa kama mfanyakazi kama umemlipa,
Ndio mimi namlipaka.
ama unaweka tunamwambia mke wangu nakuwekea sababu wewe mke wangu?
Unayua kama shi tunakuwa na nani na administration. Kwa administration kunakuwa ile mabareme ya salary, ya salaire ya kila mtu. Yeye anakuwa na yake, wakati anapata anapokea, anasaini, anapokea sawa vile wengine wasanii wa JMM, Groupe Musicale Mobenga, ndio kigundi yangu ambayo nimeongoza. Na wakati anapokea anaweza kafanye vitu vyote, sababu na mimi napokeaka. Wakati mimi napokea, Mimi nakuya naonesha, tunakuya tulifanya kazi, yeye analeta zake, mimi naleta zangu, tunachanga, tunafanya kazi, tunafanya masharti yote ya nyumbani. Lakini iko kwanja mfanya kazi, haiko mtu wa kusema hivi naimba naye iko mke wangu. Wakati ya mke inaimalizika kama tuko nafanya kazi. Vingine tunavifanya kunyumba, lakini pale nyumba pale kukazi, kama tuko nafanya kazi ma repetition, tunaenda ku studio, tuko atosha maklipe, administration iko anapashwa fata shurti yote ya kigundi.
Kwa nini hakuchukua mtu mwingine kwa ajili ya kuimba naye, lakini ukaona mchague mke wako? Ndo mke wako ndo alikuwa iko na sauti nzuri kuliko wengine wote, au ulipenda tu sababu mkiwa nyumbani chumbani mnaanza tu, yani nyumbani sebroni mnaanza tu kuchana we naye?
Yeah, no. You see, unaona sisi wasanii tunaweza kuwa na kitu, kuko kitu yenye iko ndani yetu, na wakati iko ndani yetu inalomba uionyeshe kwa wengine. Mimi binafsi ninakuwa na watu, mimi naimba nao. Namuona Zaneti iko mwimbaji mwenye mimi naimba, natumika mu JMM, na kutana na nani Muselekete, tunaimba naye, ni waimbaji wangu na
Lakini sorry, professional, ule professional mwimbaji wako ni nani?
ya professional. Yeah, you see, I don't take all of people kama professional, so I reduce some numbers. Okay, samahani kwa kuongeza Kiingereza sababu imekuwa ndani ya damu. Tunakuwa na wakati moya kuko mtu mnaweza tumika naye, mnatumika wakati moja na ingine wakati ameenda, sababu kazi yetu haitoe matunda kila mara, inatoa matunda na kila
Haitoa matunda ya kusema kwamba ubakia ni mwimbaji hadi.
ubakia mwimbaji. Unaweza toka unaenda fanya business yako fashi moja, unaenda fashi moja kutafuta pesa nini kwingine ma business, na unaenda kutana wakati yenye tunatatoa nyimbo, tunakuita somewhere uko mbali, hakuna namna ya kukutumia ile tikiti ya kuku bring back kukufashi. Alors tunakamataka tunatoa nyimbo na samule mwimbaji haiko. Ila kwa sasa niko na mwimbaji mwenye anaimba ni Zaneti, anaimba na wakumfuata ni Madame Adolphine, iko chanteuse na iko deja anakuwa deja compositeur, anaanza kucompose na yake manyimbo. Ule mwenye unasema ni bibi yangu, lakini mimi namkamata tu sawa vile ni mfanyakazi, na mfanyakazi wote anastahili kupata salaire yake.
Okay, too much, too much. Hapa sijapata sometimes, kwanza nataka kuzunguka kidogo. Sijapata jibu ambayo iko serious. Nataka nisikie tu professional yuko huyu, akitoka huyu anafata huyu, number one, number two wanafatana hivi hapa.
Yeah, bwana journaliste, I cannot tell you everything because nikikwambia vitu vyote inaweza kuwa polémique ndani ya kigundi. Sawa, watatufata. Nikikwambia huyu anajua zaidi, huyu ajue, huyu anaenda hivi na hivi, pale nitaleta naweza nikasambaze kigundi na mimi naenda upside of our rules.
Okay, nimeshakufuata.
Our rules, yeah.
Kwa hiyo labda unaficha siri kwamba ukisema huyu anajua, wakina nani watazima mimi hajanitaja.
Yeah, unaona we peke siweze nikataje mtu, mimi nataja kwanja ule Zaneti, Muselekete, Madame Adolphine na kuna kuwa wengi, wanakuwa wengi. Lakini haiko ile njina tuma sisi tusimbe. Mimi nafanya kikazi nao pamoja na kila mtu anaheshimia kazi yake. Sawa vile mimi ninakuwa sawa vile boss wao na mimi njo nawapatia kazi. Nao wanasaidiza kazi. Na wakati yenye once you don't work good, so we have to go out. Hatuwezi kukukamata wakati yenye unakuwa na indiscipline puisque we have all committee yenye inasaidia kwa kuorganiser bitu yote. We cannot go outside, we cannot go through with you na aupende ku respect our rules, hatuwezi enda nawe pamoja.
Okay, nataka uniprove kwamba serious kwamba kwenye mziki wa asili ya ule kweli unaupenda 100%. Uniambie neno moja ambayo itaniprove kwamba kweli huyu jamaa iko na dhamira kutaka mziki wa asilia uendelee every, every day, day by day, tuendelee kupaki juu sana.
Yeah, unaona bwana journaliste, sitakwambia kitu moja, lakini nitakwambia vitu tatu wala tano ya kukuonesha kama mimi napenda muziki.
Sasa mi nataka moko.
Yeah, yo. Okay, thank you. Unaona, mimi napenda muziki ya asili. Sababu ya nini? Inalomba kwanja hii kizazi asili yangu ijulikane ya Mulega. Mimi ni Mulega na mimi naimba Mukilega. Napenda asili yangu ya Mulega, napenda lugha yangu ya Mulega isikilikane kwenye malugha yote ambayo inapatikana duniani, hapana ya Kongo. Kongo tunakuwa na lugha 45, 40 na kupanda vile, lakini lugha yangu ilibakia chini, na mie ninakuwa na object ya kukamata lugha yangu ipande yulu, lugha yangu isikilikane. Sawa vile Bulega tunakuwa na Mwenga, Pangi, Walikale na Shabunda. Tumekuwa territory ine tu, inakuwa kidogo sana. Unaona kwenye Kongo tunakuwa na territoire za mingi, tunakuwa na territoire za mingi, na kila territoire kuko benye banachangia changia malugha, lakini sisi Walega tunakuwa na territoire ine tu. Ile territoire ine tunasema kidogo na tunapenda iende mbele. Njo kupitia nyimbo zangu mimi musanii Kilimus Muganza Demu, napenda isonge mbele, ile lugha isikilikane na wengine. Wengine wajue, duniani kumekuwa ingine lugha, kwenye Kongo kunakuwa ingine lugha fulani inasema hivi, inasema hivi.
Okay, nashukuru sana maana pia nimesikia hadi kwenye Radio South Africa ukiwa unaongea kwamba mi naimba lega. Jamani. Bwana, mambo mengine hapa bado tunazidi kuendelea. Hii ni pointi ya kwanza ikiwa tunazidi kusonga pamoja kupitia Evoludia TV kutoka International Media. After me nazidi kuambia endelea kujiunga pamoja nasi na kusubscribe kwenye channel yetu, bado tunaendelea. Na pia kitu ambacho kimeniprove mimi kwamba napenda asilia yake ni kitu kimoja. Nikiangalia kichwani kofia yake inafanana kofia ya asilia pia. Kwa hiyo 100% hapa mimi nimekuprove kwamba anapenda stahili hii ya Kirega. Bwana, anataka nijue pia Bukavu unahisi kabila gani ambayo imetawala sana katika nyimbo za asili?
Bo, kuna kwa makabila mingi ndani ya Bukavu.
Nataka tu nijue labda hii kabila fulani inatoboa sana.
Ila mimi bwana journaliste, mi kwa kusema juu ya kabila ingine pale inaweza kunikalia nguvu, sababu mimi niko natetea njo kabila yangu, na wakati niko natetea kabila yangu ninatetea lugha yangu, na mimi najua wakati mmoja utaniambia niseme nataka kidogo kulugha yangu, na nitapitisha kale ka message ka kidogo kulugha yangu. Siwezi semea kuna kuwa wa Mushi wanaimba Washi wanaimba Kimashi, kuna kuwa wanani wa Bembe, wa Vira, tunaenda kuta Wafuleru, tunaenda kuta wengine makabila wanaimba mulugha yao.
Okay.
Sasa na sisi tulipenda, mimi nilipenda kama na mimi lugha yangu isonge mbele, isikilikane sawa vile ingine malugha zinasikilikana, sababu si sikili yake haya, si zara wake, na naweza kuipandisha ndani ya dunia kupitia nyimbo ambayo ninatoa.
Ni mpumbavu yeyote yule atakayesikilia lugha yake asili aibu. Hii ni kweli. Pia mzee, nasikia kwamba hapo umeshindwa kutuambia msanii gani aliyekamilika kwa nyimbo za kiasilia. Na hapa mjini Bukavu nilitaka
Mimi nitakwambia msanii kwa sasa mwenye anasikilikana hapa kukiasili ni mimi Kilimus Muganza Demu. Sababu nitakwambia mimi listen, listen, listen.
sorry kwanza. Najua ndo kila mtu anapaswa kusema hivyo.
No, wait, wait, wait.
Okay.
Mimi kama mimi nakwambia vile, mimi nasikilikana sababu nyinyi mnatoka Dar es Salaam, mumetoka fashi yote, mumenitafuta. Mimi ni msanii wa kwanza kuwasiliana na nyinyi. Nyinyi mlinitafuta, mliniona kwa social media. Mlinitafuta mkasema munitafute, tumutafute, mkapata namba yangu, mkanipigia, tukapezana rendezvous, na hivi leo ilikuwa siku tukutane. Naweza nikakwambia mimi nasikilikana. Tukienda ku ma réseaux sociaux, unaenda angalia kwenye YouTube, YouTube inaamua vitu yote. Utaenda kutana unaenda kutana namba ya watu wenyewe wananifollow. Wa followers wananifollow, unaenda angalia ma views, utaenda zikutana, unajua hivi kama huyu msanii na wanamufuata na ma video.
Samani, samani.
Sikiliza bwana journalist, unagusa fashi kwenye akupasha
Hapa nakukata. Hapa nakukata mzee. Jamani, mzee huu kabisa hapa jamani, inawezekana ana fujo sana. Hapa inabidi uniambie kwanza. Wewe sababu kabisa tumetoka mbali tunakuja kwa kufanya interviews, wewe ndio umetoboa, si ndio?
Ndio, mimi ndio natoboa. Mimi nakuwa mtu wa kwanza mumekutana na mimi, mumenitafuta. Mimi sikuwatafuta. Sasa tuseme vile mwenyewe zingine ma media zinanitafuta, Channel Africa bananitafuta, ingine mama nani ya Rwanda, ya Burundi, ingine wana mimi nitafuta, mumenitafuta juu ya kuangalia kazi yenyewe mimi nafanya, na muliziona, mulijua nani mwenyewe munapashwa kuongea naye wa kwanza.
Okay. Nataka nijue hapa katika ushirika unashirikiana na mnashirikiana waimbaji wa nyimbo za asilia hapa nyumbani.
Ndio tunashirikiana na wengine wenyewe wanakuja nyuma, wengine makabila zote.
Kabila zote mnashiriki.
Ndio naweza kutakia kwanja aganze mwenjetu wa kabila ya Mushi, wa Mashi, wa Mushi pardon, Mwenye alikufa alituacha, ndio tulikuwa msibani, tulimupoteza.
Vipi, ulikuwa msibani?
RIP.
Ulifika, alizikwa wapi sasa?
Amezikwa kwenye village yake, alikufa na tulimtoea nyimbo ya ende salama, ya kumlaza salama, sababu ni msanii mwenjetu mwenye alifanya naye muziki yenye ilisikilikana, ilijulikana ya kwenye asili.
Yes. Okay, hilo ndo swala ambalo lingine nilikuwa nataka nijue kama wanashirikiana, na nilikuwa navamia sana nifahamu alienda msibani kwa huyu jamaa, lakini ameonyesha 100% kwamba alienda na hapa nyimbo ya ambao wamemtolea ya kumulaza mahali pema peponi imeshatoka tayari. Eh bwana, unaweza kutukumbusha umeimba nafasi gani katika ile nyimbo ukatupa kapela hadi sekundi moja tu?
Mimi nimeimba nyimbo mingi bwana.
Kapela ya katika nyimbo uliyoimba kwa ajili ya Aganze Premier ulitoa voice gani? Kama umeimba ndani, umeimba tofa.
Ndio nimeimba.
Okay.
Tulipiga hiyo nyimbo na mimi nilitia vokale yangu. Inekele momo setakelonde na kasoko tokolelela mokolo munene kubeswe Aganze Premier. Kwabezaka kalongo kakwemba mokese twakolelela munito Aganze Premier.
Aganze Premier Lara ogende bwinja.
Ah, yaya Aganze Premier wende salama baba
Hiyo ni mashi, tulitia vokale ya mashi, mimi napiga kilega na nachanga na mashi kidogo. Sababu ilikuwa tulifanya kila lugha iliimba ndani.
Aha. Kwa hiyo hapo jamaa kadokoa urega, kadokoa ushi, afu kachanga kamix, kamtolea zawadi, alifariki kwa kumuombea mahali pema peponi. Da.
Ya, ilikuwa featuring, ilikuwa
Hapa ilikuwa collab ya watu wangapi?
collab ya wasanii hapa Bukavu, wasanii ya kila aina, wasanii wa muziki ya kiasili, ya kanisa, muziki maprofane sawa vile mnasema, tuliimba, kila mtu aliimba yake.
Na kitu kingine ambacho labda ulikuwa unataka hii Evoludia TV uikiambie, uipasuke yani mbele ya media, ilikuwa ni kitu gani?
Ya Evoludia TV nilipenda kuiambia kama asanti sana, na ninajua inakuwa media yenyewe inakuwa yulu sana, na musishi hapa. Inalomba mwende popote duniani nzima. Na mimi najua hii Evoludia Media itatusaidia sana na itasaidia wasanii, itusaidie kufanya promotion, itusaidie kwenda mbele. Sababu munayua, mimi najua ya kama haiko tu juu ya filmage njo muko. Mimi naona munafanya nini, impression ya ma t-shirt, muko na bureau, munakuwa na maofisi fashi mbalimbali, ma studio munakuwa. Mimi na kwanza niko na nyimbo yenyewe niko napenda ni record mu studio yenu yenyewe mlifungula hapa mjini Bukavu. Alors mimi najua ya kama nitawatakia tu mwende mbele na msimamishe kazi, simama kabisa, isimame pamoja na wengine. Na msiogope mjini, msiogope mjini, na mukwe na tuyongelea sisi wasanii, sababu nyinyi njo nguvu yetu na sisi njo nguvu yenu.
Sisi ndio Evoludia TV, tunaenda popote pale kukufanyisha mahojiano, hatuombi sentano. Na pia hapa tunataka tupate meseji kwa mwaliko wetu rasmi ili tupate kutoweka. Tunataka meseji kwa mashabiki wako, waambie kitu ambacho labda ulikuwa unataka ukiseme one day, ukiseme siku moja kwenye media.
Ya, nilipenda kuambia washabiki wangu kusema kama washabiki wa JMM wa groupe musicale Mobenga, nilipenda waambia kwanja na wapenda na ninashukuru unapanda muda, unaikala muda pale kwa kunifata, unanifata, unamaliza kufata vyote, lakini mimi nitakwambia kama uko deja mshabiki wangu, ukwe na imani na mimi artiste wako, ukwe na imani kwa kanda yenyewe niko natosha, na nitawaambia kama sitamudecevoir, sitarudia nyuma, nitaenda mbele. Na kukikazi, sababu leo hii kuko nyimbo, kuko video mbili tunatumikisha, kuko video mbili tuko natumika. Video ya kwanza iko Kajangelela Busambo na video ya nyimbo ya pili iko Gamozi. Mnajua kana ni manyimbo zenye zikingali zilitoka freshman mu studio na tunapenda kuzitumika. Na munayua kama mimi musanii wenu, artiste wenu, sitoshe maimage ya kujiazarde. Natosha image professionnelle na mupatia chakula yenye munapenda, ninamuonesha bitu ya kwenu enye munajua nyi peke. Bitu niliimba mimi naisema na ioneshaka. Siweze kuonesha nyumba yenye sikuimba. Enye sikuimba. Siwezi onesha telefone, kani nilisema telefone na mimi naonesha ile telefone. Njo kazi yangu mimi msanii wenu Kilimus Muganza Demu. Amutakuwa desi. Na namwambia kama Hii mwaka yenyiko nakuya 2024, sababu hii mwaka sikufanya maconcert. 2024 nitaanja maconcert, nitapiga sept concert yenye itakuwa mu maprovince, mu majimbo mbalimbali, na nitaenda mpaka mu capitale kupiga miziki. Hapa kwenye tuko sita mu décevoir na sitarudia kinyuma nyuma. Ndio nilipenda kuambia wasanii yangu ile.
Kilimus, kama uliona kidogo hapa nilikuwa nashika simu yangu, nilikuwa nasoma message fulani hivi ambayo imeingia imesema hivi, tulizie mzee pale kama anakumbuka kwamba mpinzani wake Burega ni Kazembe.
Bwana journaliste, kwa sasa mie sina mpingani, tunafaa muziki ya asili na si hawahi kuona bo we unamutaya sababu kuko mwenye anakuandikile message, lakini tukisema hapa kama ni tufungule nani hapa, tufungule ku television, mutie manimero pale batu baulize, na waza kama batakwambia tu Kilimus iko yulu. Mimi niko yulu mu muziki na najiaminia, na sisi tuko watu wetu tunakuja na nguvu na tunaonekana muulimwengu, na kuna kwa wale wengine wasanii wapende wengine waonekane. Ndio maana nitashauria, kuna kwa wengine wasanii watoto wa nyuma yetu, mukuje mutukutie na mutushinde, mwende mbele. Ni shauri kuwa wengine wasanii wapende mwingine ende mbele. Kwa mwingine msanii akisikia tu mwingine anaanja kuchomoka, anapenda kumshusha, yule ayue, yule afaye hivi na hivi.
Okay.
Sikia, sikia, wait, wait. I want to let you know everything.
Sel. Okay.
Wakati yenye kuko wengine wasanii wanakuya, mimi nitatoweka. Kuisha eske mimi niko na promotion ya culture, napenda kupromouvoir. Sasa wakati mimi natoweka, nyuma yangu kutakuwa nani? Sawa vile mwenjetu Pea Soname, mwenjetu wa Ganzi anatoweka, wale wa nyuma watakuya, watafaa relève, watakamata kazi na wanaendelea. Sasa wewe ukisha kuwa mkubwa, aupende mwingine achomoke. Ukisikia tu unaanja leta problème. Bo, ile yote na upende ushindiwe. Kama upende kuushindiwe, suitike kama hivi wakati yako ilifika ninamalizika.
Sasa example hii message ni kwa nani?
Bo, hii message mimi naiona balituma bwana journaliste.
Nauliza hii hatua ya kusema kwamba na wewe pia wakuache uendelee, kwa hiyo labda una mpinzani.
Mimi sina mpinzani, nachunga wakati yangu sasa mimi naendelesha, nafika wakati ya kiwango yangu mimi naacha wengine wanakuya. So vile wewe uko tuma message wanauliza nani, wakati ya wale watu ilimalizika, ilishamalizika, watu wache sasa na shie twende mbele, tupandishe asili yetu, tupandishe Bulega yetu. Sababu haiko wale wa zamani, haiko Kilimus wa zamani ndio atakuwa tena mu 2050, mu 2050, hapana, kutakuwa wengine na sisi tutabakia kwenye historia.
Bana, tunataka maliza, dakika zinaenda sana.
Wale ndio mimi nakusikia, wale wachunge tutawaandika kwenye historia ilishapita, waache sasa wengine waende mbele. Sababu
Ebade. Hii message imeenda kwa nani leo umejielewa mwenyewe. Kama una sikio zako pale umesikiliza, tulikuwa tunaanzia nini, neno gani na hadi hapa tulipofikia umeshalijaza hilo. Na pia nilikuwa nataka Kilimus bwana, nyumbani kwako ni pazuri, na pia hapa nyumbani kwako umepatoka katika mziki wala katika kazi zingine?
Bwana journaliste, mimi nitakwambia kama muziki imelipa. Wengine wanasema Bukavu muziki ilipe. Wewe utumike kazi mzuri. Na kama mlitumikaka ya zamani amkukwajua kutumika, muziki inalipa. Sababu
Sorry, mbona hii message kama unaituma kwa Kazembe hivi?
hapana, mimi situme message kwa Kazembe. Hapana, unihurumie, mimi sitaye mtu. Mimi nasema bangine wanasema message nani ailipe? Inalipa. Mimi nimekuwa leo mimi nasomesha watoto kwenye university. Watoto wangu wanasoma, wengine wanapata madiplome. Kazi gani mimi nawasomesha mwao? Ni kazi ya nyimbo. Ni kazi ya kuimba ya usanii. Mimi niko na jenga. Niko na jenga, nafanya makazi, ni acha ningi mu vie privée yangu. Mu vie privée yangu nafaa bitu yote. Muhii kazi ya kuimba, sitakwambia hivi mimi niko na kazi naenda tumika kubiro. Sasa mwingine mwenyewe ajue, ndio anasema anapigia pombe, anapigia ile pombe bia pour que amupatie chupa acheze kuisha, na anaenda yake analewa, anakunywa, anavuta sigara, anaenda. Sisi hatuko vile. Sisi tunakamata njo kazi. Leo nyinyi mlinitafuta. Evoludia ilinitafuta sababu mimi ni wa kwanza, munaniona, munanitafuta, muniulize.
Mzee wangu unatumia simu gani?
Sababu ya kazi.
Unatumia simu gani kwanza?
Acha hiyo ni mambo ya dunia.
Nataka nijue.
Hii ni vyombo. Sikia bwana journalist.
Nataka nijue.
Unaona mumakanisa vile kuna, acha nitakwambia, mumakanisa kuna kuwa vyombo ya sifa. Na wanaangalia mukanisa kama muko vyombo yenye kutoa sauti, na ile kanisa wanaangalia iko na kanisa yenye iko na kipato. Unafuata? Sababu sisi wasanii unapaswa kuwa na.
Oya, nataka kidogo mwana wa Mlega anipatie voice fulani hivi ya Ya Kilega, afu nisikie kwamba kweli huyu jamaa kabisa katika lugha yake iko professional, iko na spidi kubwa ya kunifanya niwe proof kwa nani, kwa kujua kwamba anajua kuongea ile lugha kwao ile.
Samba bansenya, samba balega bansenya, balega bakumwenga bakupangi bawalikale bakiabonda mukunungwa mukino mukunungwa no mukunjanga bilimelime byane. Nalonda kumubola tobono ine mwana winyo kele mumuseta kelondwe na kasoko nikile kalongo kabalega nikutikia nyimbo za kelega muniji bobo. Mwiji bobo twikile kono kumitembe kutwikile takokubeza kango kumitembe takokubeza kakobeza bensema kumitembe kutukile kwikile bentotogo bya kwidondela ukiansa nalambia koboko kwinyo monkasie kubinsenya bene kokiteka magala minyo mpumba zinyo zenkase kubono songo tabenywe songo nsekile bobono bunikile na musambizi abenywe bansenya no nabola bono kokoko wa moboto.
Umekufa wewe.